Na karibu mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nipo katika kiwanja hichi cha Mau na leo hii ulikuwa mchezo kati ya Uhamiaji na KVZ. Mchezo huo ni wa fainali na hapa nipo na kocha wa timu ya Uhamiaji.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Labda tu niseme kwanza tunashukuru Mungu kwa kuweza kucheza mechi ya fainali. Unapocheza fainali maana yake ni jambo kubwa, ni heshima kubwa kwamba umeonekana kupigana, lakini si kupigana tu kama mwalimu au kama timu inaonekana imeonyesha uwezo na kuweza kufika fainali. Tulikuwa tuna matarajio makubwa kuhakikisha kwamba timu yetu Uhamiaji tunatengeneza historia ya kuwakilisha mashindano ya shirikisho, lakini wanasema wewe ukipanga hili na mpira nao na matokeo yake. Tumekosa matokeo, timu ya KVZ wameshinda, ni sehemu ya mchezo, pia nawapongeza kwa kuweza kushinda.
Na mmekosa matokeo, na unazungumzaje kwamba mchezo huu ulikuwa kama mlizidiwa ama ni bahati mbaya kama hivi?
Mimi niseme kiufundi mpira hatukuzidiwa, maana kama labda kutakuwa kuna mizani ya kupima mechi ilikuwa iko 50-50 kabisa kiufundi, lakini aina ya mazingira ya goli tulilofungwa ni goli ambalo watu wote kiwanjani hawakulitarajia. Kwa hiyo halikuwa labda ni goli tuseme kulikuwa kuna good tactical ya kuweza kushinda, hapana. Ni kitu ambayo wanasema ni era za kawaida ambazo zinatokezea katika mazingira ambayo usiyoyatarajia, ndicho kilichotokea. Lakini overall kwamba timu zote zimedominate vizuri. KVZ kuna kipindi walikuwa wanapossess sana mpira, wanaachia 1 2 3, lakini hata sisi kuna muda mwingi nao ilikuwa tukipata mpira wachezaji wetu walikuwa na utulivu sana, lakini kama nilivyosema kwamba mechi ni mechi, lakini matokeo nayo yanakuwa ni jambo jingine. Kwa tumekuwa na bahati mbaya sana katika mchezo wa leo, pamoja na kwamba tumeshambulia muda mwingi, lakini tumeweza kupoteza hii mechi kwa goli moja.
Naam, unaambiaje mashabiki wa Uhamiaji?
Mimi niwaambie kwamba bado tuna nafasi. FA ni sehemu moja ya mikakati yetu, lakini bado kuna mashindano ya ligi daraja la kwanza kanda. Tupo katika nafasi ya tatu, tuko nyuma kwa michezo miwili. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuweza kufanya vizuri, lakini pia tuwakumbuke kama tutaweza kuchanga karata zetu vizuri kwa michezo mitano ambayo imebakia, maana yake tutafikisha pointi ambazo timu zote haziwezi kufikia. Kwa hiyo bado matumaini yetu ya kucheza ligi kuu yapo. Kwa tunawaomba wale wadau wetu, wapenzi wetu wajitokeze kwa wingi kama ambavyo wamejitokeza leo kuwapa hamasa wachezaji wetu na kuipa hamasa timu, na timu kweli ilihamasika, ilionyesha kwamba kuna kitu walikuwa wanahitaji. Niseme tu kwamba Uhamiaji tuna jambo letu bado tunalihitaji katika hii ligi ya daraja la kwanza kanda.
Nikushukuru.
Asante sana.
Naam, huyu ni kocha wa timu hiyo ya KVZ, naye anaweza kuzungumzia mchezo huo. Naam kocha.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kushinda mechi hii. Mechi ilikuwa si rahisi kwa kweli. Kwa kweli kila mechi ina mkono wake. Mechi tumeanza JKU ilikuwa ngumu sana na leo vile vile ni mechi ngumu sana, lakini tunashukuru vijana wameperform vizuri na tumepata mafanikio ya kushinda katika mechi hii kwa kweli.
Naam, unaonekana kwamba mchezo wa leo ulikuwa mchezo wa kishindani kabisa. Kiufupi, unauzungumziaje mchezo huu wa leo ndani ya uwanja kupitia mchezaji mmoja mmoja ama kwa wachezaji wote kwa jumla?
Kwa kweli mechi ilikuwa nzuri kwa sababu hata Uhamiaji vile vile wamecheza vizuri kwa kweli. Ndio finali, maana finali haiwezekani magoli matatu, manne, matano. Finali ni goli moja, mbili, moja kama hivyo. Na wapongeza sana vijana wa Uhamiaji, wamepambana vizuri. Tofauti na watu ambao wamefikiria. Hata na sisi hatukufikiria hivyo, lakini tulijua wakati wao wameingia sehemu hii wako vizuri, kwa sababu tumeona katika ligi. Sasa tumejipanga vizuri na mshukuru Mungu tumeshinda katika mechi yetu kwa kweli.
Mchezo huu tumeona mmeweza kushinda, vipi unazungumzia katika michezo ambayo inafuata?
Kwa kweli unajua finali ni finali. Finali hii tumemaliza finali ya JKU, tumemaliza finali hii ya Uhamiaji. Kuna finali moja ambayo ya mwisho ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tufanikiwe kupata wakilishi wa Zanzibar katika nafasi hiyo.
Neno moja kwa mashabiki.
Nawapongeza sana vijana wangu na wapiganaji wote wa KVZ, nawapongeza sana. Na kubwa zaidi nampongeza sana kamanda wa kikosi hichi ndugu Saidi Ali Juma Shamu, nampongeza sana. Kaingia katika kikosi hichi, kaingia na furaha kabisa kwa sababu ni mhamasishaji, anahamasisha wachezaji, viongozi wote wanakuja hapa na wapiganaji wote wanakuja hapa. Nampongeza sana kwa kweli kamanda wangu huyu.
Naam, shukuru. Naam, huyo ni kocha wa KVZ naye amepata kuzungumzia juu ya mchezo huo, na klabu hiyo ya KVZ imeonekana kupata ushindi katika fainali hii ya leo kwa ushindi wa goli 1-0.
Kwanza kwa majina naitwa Ruth Peter, nachezea timu ya KVZ pia, mimi mwenyewe ni mchezaji. Kwa mechi ya leo kwa kweli tunamshukuru Mungu, mpambano ulikuwa mkali, japo tumejitahidi na tumecheza vizuri, wachezaji wamechangamka, kila mtu kakaba, wamecheza kwa ushirikiano. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Nikushukuru.
Naam, huyo ni baadhi ya shabiki ambaye anachezea klabu hiyo ya KVZ. Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, na baadhi ya mashabiki tumeona wamejitokeza kwa wingi katika kiwanja hichi katika fainali hii ya leo, na hapa niko na miongoni mwa shabiki wanaozungumzaje mchezo wa leo.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri sana, ulikuwa mchezo unahitaji nguvu, unahitaji uimarishaji, maana ni fainali. Tunashukuru sana kwa sababu tumeshinda timu yetu, wachezaji wetu tumeona wamecheza mchezo imara sana, na tumeshukuru mchezo umeanza salama, umemaliza salama. Kwa hiyo tunaomba, huu ni mchezo, katika kushinda lazima mtu akubali kufungwa. Kama hamna kufungwa itakuwa si mchezo, asikubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo mchezo mpaka sasa ni mchuzi. Kwa hiyo walifunga ndugu zetu, sote wamoja. Kwa hiyo tunataka tukae kwa shikamano kwa pamoja, sote ni wamoja sisi.
Asante sana, nikushukuru.
Kwa majina matatu naitwa Ahmed Haji Omar.
Timu gani?
KVZ.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana, ulikuwa free, mchezo ambao ulikuwa uko fair. Tunajalia Mungu, mpira umeanza salama, umemaliza salama, yani kila kitu kimeenda kwenye mstari.
Asante sana.
Shukrani.
Naam, mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tulikuwa katika mchezo wa fainali ambao ulipigwa katika kiwanja cha Mau, mchezo ambao ulipigwa kati ya KVZ dhidi ya Ujamaa, na hatimaye KVZ waliondoka kwa ushindi wa goli 1-0 katika fainali hii. Mimi ni mtangazaji wako Shadia Isaka, nikushukuru.